Karibu sana katika sehemu ya 8 ya simulizi hii nzuri iitwayo Nafsi Imenyauka. Mtunzi na mwandishi wa simulizi hii ni Bwana Lovi Pius Kajigo na kusimuliwa kwako na mimi Felix Mwenda. Simulizi hii imeandaliwa na kuletwa kwako na Simulizi Mix Entertainment wanaopatikana kwa simu nambari 0712 50 51 63. Sehemu iliyopita ambayo ilikuwa ni sehemu ya 7 tulishia pale ambapo John alikuwa akishangazwa na maneno ambayo Biblia alikuwa akitamka kwamba daktari amletee watoto wake wale waje kumwona. Je, nini kitaendelea ili hali Biblia amepoteza watoto wake wote 8? Kwa hayo pamoja na mengine mengi, basi ungana nami katika sehemu hii ya 8. Hakuna kitu kinachouma zaidi hapa ulimwenguni kama kumkumbuka mtu ambaye huwezi kumuona tena katika maisha yako. Kila utapokuwa ukikumbuka maneno yake, ndipo maumivu yanazidi kuongezeka katika moyo wako. Matibabu kwa Biblia yaliendelea vizuri kabisa, na alianza kula chakula mwenyewe japo ilikuwa ni kwa shida sana. Ilipofika mida ya jioni, Biblia alipitiwa na usingizi mzito uliomfanya aote ndoto ya kushangaza sana. Biblia aliota ndoto ya kushangaza. Tazama Biblia jinsi inavyopendeza mimi. Kama pesa nazo za kutosha, majumba pamoja na magari pia nayo, hata idadi yake haielezeki kabisa. Tazama Salome kaniletea vitenge pia 20. Sijui kabisa kama nitaweza kuvimaliza. Kumbe kuzaa raha sana. Hebu ona kijana wangu James kanifungulia duka kubwa la kuuza vifaa vya umeme. Kama ni maisha tu, basi Biblia mimi nimeyapatia. Sasa itabidi nifungue kituo cha kulea watoto yatima pamoja na wajane ili niwaondoe katika hali yao ya upweke na mateso ndani ya nafsi zao. Ghafla tu Biblia akashtuka usingizini na kuanza kulia huku akisema, jamani, ndoto gani hii iliyokuja kunikebei na kuamua kuniaibisha? Ni lini mimi niliishi maisha ya kifahari kiasi hicho? Au hii ndoto imekusudia kuuchukua moyo wangu ili nife na presha? Sawa, niko tayari kufa, lakini sio kuendelea kuikumbuka ndoto hii ambayo nimeshindwa kabisa kuielewa ina maana gani kwangu. Hatimaye ilikuwa imetimia saa 6 kamili za mchana. Biblia aliruhusiwa kutoka hospitali ili aweze kurejea nyumbani kwake akapumzike. Biblia aligoma kuondoka kwa sababu moyo wake ulikuwa umejawa na hofu kubwa kwamba inawezekana akapata ajali nyingine tena. John pamoja na Robert walianza kumbembeleza Biblia mpaka akakubali kuondoka. Wakiwa katika gari huku safari ikiendelea, Biblia alitumia mkono wake ule mmoja akapapasa mwili wake huku akisema, yaani nimekuwa kiumbe wa ajabu sana kisichokuwa na mfano hapa ulimwenguni. Tazama sasa natumia jicho moja tu kutazama jamani, lakini bado haitoshi. Ninatumia mkono mmoja tu ukisaidiana na mguu mmoja uliobaki. Sasa nina thamani gani tena ya kuendelea kuwa hai? Sifai kabisa hata kutazama mara mbili mbili. Natisha sana jamani, natisha. Lakini nawashukuru sana hawa wazungu wawili walionunulia kiti hichi chenye matairi. Naamini kitanisaidia sana kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Sijui kabisa kama ipo siku moyo wangu utakuja kuchanua tena, labda nikiwa nimekufa, nikiwa kaburini labda.
Walikuwa wamefika tayari nyumbani, ndipo John akashusha kile kiti kisha akamkaribisha Bibi Lea na kumsukuma mpaka wakafika ndani. Bibi Lea alikuwa amechoka sana mwili mpaka akili, lakini kila alipojaribu kulala usingizi nao uligoma kabisa kwa upande wake. Kwa hivyo akawa anahangaika tu. Masaa nayo yalikuwa yanazidi kusonga mbele kwa kasi ya aina yake, na ilikuwa imetimia saa 10:30 za jioni. Ndipo John akasogea mbele ya Bibi Lea kisha akapiga magoti na kuanza kuzungumza. Nami muda huu nakifungua kinywa changu kuyazungumza haya machache, na nikianza kwa kusema pole sana Bibi Lea kwa magumu yote haya ambayo yamekuwa yakiambatana pamoja na wewe katika safari yako hapa duniani. Kumbuka kwamba maumivu yako ni sawa na yetu, na ndiyo maana ulipolia na sisi pia tulilia pamoja na wewe na kukufuta machozi yako, japo maumivu pamoja na makovu yako hayakuweza kabisa kupona mpaka sasa yanaendelea kukuumiza. Nafsi zetu zimekuwa mashuhuda wazuri sana wa mateso uliyopitia. Nafsi zetu zimekuwa shuhuda Bibi Lea, lakini pia kuna mateso ambayo bado unayaishi mpaka sasa. Bibi Lea, nimeanzia mbali ili nikufikishe kwenye dhumuni kubwa la mazungumzo haya. Ni kwamba muda wetu wa kuishi hapa Tanzania umekaribia kuisha. Kwa hivyo tunakusihi sana Bibi Lea, tusogee pale kwenye makaburi ya wanao ili ukamalizie kutueleza juu ya yale makaburi manne yaliyokuwa yamebakia. Baada ya John kuzungumza maneno yale, kimya kilitawala kama sekunde kadhaa, huku Bibi Lea akiwa ameinamisha tu kichwa chake. Bibi Lea alionekana alikuwa amezama katika lindi zito la mawazo lililoambatana na simanzi ya milele. Hatimaye Bibi Lea aliinua kichwa chake na kuanza kuzungumza. Naona kama siku zangu za kuwa hai zinahesabika. Kitendo cha kuendelea kuwaeleza juu ya vifo vya wanangu kinaniumiza sana, kwa sababu kinayafufua upya maumivu ya moyo wangu na kutonesha vidonda sugu ndani ya moyo wangu. Na kama kuna watu wanateseka kama mimi Bibi Lea, sijui kwa kweli, sijui kama wapo, na sijui kabisa kwa nini nayapitia magumu haya yote katika maisha yangu kwa kweli. Naam, na huu ndio mwisho wa sehemu hii ya 8 ya simulizi hii nzuri iitwayo Nafsi Imenyauka. Je, Bibi Lea alikubali kuendelea kuzungumzia au kutoa historia ya vifo vya watoto wake wale wote waliobaki? Kwa hayo pamoja na mengine mengi, basi usikose kuungana nami katika sehemu ijayo ya simulizi hii nzuri iitwayo Nafsi Imenyauka. Lakini pia kumbuka kusubscribe katika YouTube channel zetu za Simulizi Mix pamoja na Simulizi Mix 5 in 1.